Through intercessory. Maufunuo inaachiliwa kupitia intercessory. Hiyo ufunuo inaweza kosa kuachiliwa kwako, iachiliwe kwa pastor, lakini wewe ndio umezalisha. Tumoja sema amina. Revelations are birthed by intercessors. Maufunuo. Na ni vizuri sana wale watakuwa wahubiri waelewe hivyo. Maana ukikosa kuelewa hivyo, unaweza hubiri hapa utuhubirie very very powerfully, na tukupigie makofi, na tukutafute pale nje tukununulie soda, na tukuambie ujui vile wewe umehubiri message ambao imetubadilisha, na tukupatie soda. Lakini hiyo kitu haikuwa yako, hiyo kitu ilizalishwa na intercessor. Intercessor ambaye hakuna mtu atamuappreciate, hakuna soda atanunuliwa na mtu, na hata ambiwa encouragement, lakini wao ndio walizalisha. Am I talking to somebody here? Ni maintercessor wamezalisha hiyo. Utakuja uombe hapa, muujiza utendeke, kipofu aone, kiziwi asikie, kiwete atembee, mapepo milioni 5 yapige nduru yakitoka. Utatoka hapa kama mchungaji unapiga piga kifua ukisema una mafuta na una neema. Ni sawa, una mafuta na una neema, lakini hiyo sio wewe ulizalisha. Hiyo labor ward haukufika. Hiyo labor ward ilikuwa ni intercessor. Ijapokuwa hajaonekana na mtu, lakini Bwana alimuona. Wa intercessor wako wapi leo? Si wateremshe neema.
Ateremusha neema.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kanisa utaanza kuona ina advance, inaongezeka, inapanuka, inaendelea, iko na uwepo wa Mungu kutoka asubuhi mpaka jioni. Watu wanakaa kutoka saa 2 mpaka saa 11, hawachoki. Mungu ako hapo, anatembea na anawanenea. Oh my God. Ni kwa sababu ya mtu aliwekwa mzigo, akamlilia Bwana kwa sababu ya kanisa.
Aha.
Ninaomba nipate watu hapa ambao Bwana ataweka mzigo kwa sababu ya ibada.
Aha.
Bwana ataweka mzigo kwa sababu ya huduma ya neno.
Hallelujah. Aha.
Mhubiri anapokuja kuhubiri awe aliombewa, kuwe kuna kitu kimezalisha.
Aha. Yes.
Mhubiri akija kufanya deliverance, kuwe na maintercessor watano ambao hawajuani, lakini waliteremsha neema ya deliverance.
Aha. Aha. Hallelujah.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri. Wathesalonike wa kwanza chapter number 5 verse 16 to 18 inasema hivi: ombeni, rejoice always and pray without ceasing. First Thessalonians 5:16 to 18 inasema rejoice in the Lord and pray without ceasing. Ombeni bila kukoma. Hiyo ombeni bila kukoma ni Wathesalonike wa kwanza chapter number 5 verse 16 to 18. Hiyo kuomba bila kukoma haiwezi ikaombwa na mtu ambaye ana intercessory. Tumoja sema amina. Intercessor ni mtu wa maana sana. Utamuona anatoka kwake anaenda kanisani, lakini kwa njia analia. Analia, ajui machozi inatoka wapi, anamlilia Mungu. Anakutana na watu anajipangusa pangusa, anacheka na wao kidogo, wakiwachana machozi inaanza kutoka. Ajui kwa nini analia. Roho yake it is painful. Roho yake iko na ina maumivu. Roho yake ina maumivu, iko na vitu vinamkula. Atakutana na mtu atajipangusa pangusa machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unaenda wapi? Na atacheka cheka kidogo, lakini wakiwachana ana machozi inaanza kupita. Tumoja aseme amina. Maana Biblia inasema pray without ceasing, ombeni bila kukoma. Maintercessor hawakomi kuomba. Amen. Utamuona anapika chakula kwake, lakini kuna mzigo, na anaweza kuwa hata hajui ni nini, hata hajui nini inamsumbua, lakini anasikia mzigo, na hayo machozi yanatoa, Mungu anayaona. Maintercessor wana sadaka huwa wanatoa, na ni sadaka ya machozi. Wana sadaka wanatoa, na ni sadaka ya machozi. Mtu mmoja aseme amina. Wanamlilia Mungu kutoka ndani ya mioyo yao. Na ndio Biblia inasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Mtu mmoja aseme amina. Na kuombea katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana atakupatia hii neema, Bwana atakupatia hii roho, roho ya intercessor. Kama unaamini sema I receive in the name of Jesus.
I receive in the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Maintercessor ni watu ambao wanauliza Mungu kwa niaba ya watu wengine. Wanauliza Mungu, until when? Until when utaponya watu wako? Mungu ninakuomba, utaponya watu wako lini? Utaponya watu wa kansa lini? Utaponya wamama wasio na watoto lini? Saa hizo anaomba hata ajui anaombea nani, lakini kuna mzigo. Kuna mzigo wa kuombea watu wa kansa. Kuna mzigo wa kuombea watu wa blood pressure. Until when? Mungu utaponya watu wasiolala lini? Mungu utaponya wanandoa lini? Saa hizo anaomba ajui anaombea nani. Hey, am I talking to somebody?
Yes.
Nimekuambia intercessor ni engine ya gari. Hata ikiwa kwa gari haijuangi wanaenda wapi, dereva ndio anajua, lakini engine ndio inamsaidia.
Uh-huh.
Engine yenyewe haijuangi tunaenda wapi, inazalisha safari. Na kuombea uzalishe safari ya mtu ya baraka.
Hallelujah. Amen.
Zalisha safari ya mtu ya muujiza.
Amen.
Zalisha safari ya mtu ya wokovu.
Uh-huh.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes, Lord.